Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Ameuliza maswali mawili ya nyongeza. La kwanza ni kuhusu mfumo wa namna gani vijana hawa tunafanya tathmini. Chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ipo idara ya maendeleo ya vijana. Chini ya mkurugenzi huyo kuna timu maalum ambayo inafanya tathmini, ikiwa ni pamoja na kuweka kimifumo utaratibu wa kuweka kanzidata katika vyuo husika ambavyo tunapitisha vijana hawa kupata mafunzo. Kwa hiyo tunabaki na takwimu kwa ajili ya kuwawezesha pia baada ya mafunzo waweze kupata fursa za ajira, lakini zaidi tunawapa pia hadi vifaa kazi. Moja ya mikakati ambayo serikali imeweka ni pamoja na huo wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi wa kuhakikisha vijana wengi wanaingia kwenye blue economy kwa maana ya ufugaji wa samaki. Lakini mkakati mwingine ni huu wa ukuzaji ujuzi ambapo tayari tumefundisha vijana zaidi ya 74,598. Lakini pili, upo mkakati mwingine huu ambao uko chini ya Wizara ya Kilimo tunaoratibu ofisi ya Waziri Mkuu wa BBT ambapo tayari vijana 821 na Mheshimiwa Rais alizindua hiyo program. Lakini tunao mkakati mwingine kupitia NACTVET pamoja na masuala ya mafunzo ya TEHAMA ambayo tunaendelea nayo. Lakini kuna mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa ambao pia unatutaka tuweze kufikia vijana zaidi ya 681,000 kwa kipindi hiki. Katika mpango huu wa miaka 5 tayari serikali imeanza engagement na wadau wa maendeleo wakiwemo GIZ, International Labour Organization pamoja na wadau wengine na pamoja na serikali yenyewe katika kuweka fedha kuhakikisha mafunzo haya tunayatoa kwa vijana walio wengi zaidi na kuwatafutia ajira ndani na nje ya nchi. Asante Mheshimiwa Rais.